Simba. Nguvu moja. Simba. Nguvu moja. Sisi ni wanasimba, lakini pia hii ni wiki ya wanasimba Tanzania na hiki ni kilele cha Simba Day. Lakini kama mnavyofahamu, Simba Sport Club ina kanuni ya kurejesha kwenye jamii. Lakini kwenye jamii tunaishi na watu ambao wanahitaji mahitaji maalum. Tumekuja katika kituo hiki Islamic Foundation, tumejaliwa kidogo tulichokipata kuja kushiriki na watoto wenye mahitaji maalum. Lakini pia sisi ni wanasimba wa kata ya Vingunguti. Tunajumuika na makao makuu kufanya ule mwendelezo ambao huwa Simba tunaufanya. Kwa hiyo tumekuja kwenye jamii, wenzetu wamejitolea damu, lakini sisi tukaona hapana, tukawa tushajitolea damu katika vituo vingine. Lakini tukasema sisi tunakotoka huku na sisi kwetu Vingunguti tufanye kile ambacho tutakuwa tumefanyaje, tumejaliwa. Na siku ya leo ndipo tumekuja katika kituo hiki kutoa kile tulichojaliwa, kurejesha kwenye jamii yetu ya Simba. Pia watu wajue kwamba Simba inatambua watu ambao wako mbali na Simba, ambao hawana uwezo wa kufika labda kwenye klabu ya Simba huko Bunju ni mbali kidogo. Tunajaribu kuwafata na kuwa nao karibu, kujumuika nao kwenye hii wiki ya Simba Day. Tunawaomba watu tushirikiane katika hii wiki ya Simba Day. Na huu ni mwendelezo, na ni mwendelezo wa muda mrefu ambao unafanywa na Simba Sport Club, na sisi hili ni tamasha letu la 14. Kwa mantiki hiyo sisi ni wasisi wa haya matamasha, na sisi ndiyo tumekuwa ni mfano bora katika taifa letu la Tanzania kurejesha kwenye jamii ya wanasoka. Unapotembelea vituo kama hivi, ndipo wanatoka kina Chama, ndipo wanatoka kina Kanuti, ndipo wanatoka kina Aishi Manula. Lakini usipokuja huku uwezo kutambua kwamba kuna wanasimba. Na hata wengine wanaoiga kufanya matamasha kama haya, kutembelea vituo vya watoto yatima, wote wameiga kwa Simba Sport Club. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana mlioshiriki na sisi kwa siku ya leo, na sisi tunafurahia pia kufika kwenye kituo hiki cha watoto wanaohitaji mahitaji maalumu. Na niseme siku ya Jumapili ndiyo hitimisho la Simba Day, ambao ndio waasisi wa majambo. Hata wenzetu Singida Big Star juzi wamefanya, Yanga Africans wamefanya, lakini hao wote wameiga kwa Simba Sport Club. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha sana kwa kuendelea kurudisha kwenye jamii yetu ambayo sisi tunatoka. Na huu ni mwendelezo, sio mwanzo, na tutaendelea kufanya hivi kadiri ya uwezo wetu siku zitakapokuwa zinasogea. Tukaona si haba tutakuwa tuna mfululizo wa kuwa tunatembelea kila kituo ambacho kinahitaji mahitaji kama haya. Lakini pia huwa tuna kanuni ya kutembelea baadhi ya hospitali ambazo zinatuzunguka sisi na kujitolea damu. Mnajua kuna dada zetu, mama zetu, wake zetu wakienda kujifungua kule inakuwepo changamoto ya damu. Lakini juzi sisi tulikuwa kwenye kituo cha Kisemvule, Kivule, anaitwa Amana Mpya. Tumeenda kule wanasimba wa kutoka kata ya Vingunguti na kushirikiana na baadhi ya matawi na kushirikiana na makao makuu na kushirikiana na uongozi wa Ilala, tukaenda tukajitolea kule damu. Lakini mnajua unapokuwa umetoa damu uwezo ukatoa damu kwa mfululizo, inakuwepo limit ya kutoa damu. Sasa tukaona sisi kwa hospitali yetu ya Vingunguti hatuwezi tukajitolea damu kwa sababu tayari tulikuwa tushatoa nini damu. Tukaona sasa awamu itakayokuwa imekuja 2024 ndio tutaenda kujitolea damu kwenye kituo cha zahanati ya Vingunguti. Tukaona hapana, ni bora sisi tutembelee kituo cha watoto wanaohitaji mahitaji kama hayo. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba Super Vingunguti Kidarajani, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa matawi ya umoja ya Simba kata ya Vingunguti. Baada ya kuwa tumekaa kwa muda mrefu tunakutana uwanja wa Taifa tunaangalia mpira, lakini tukaona hapana, Kwa nini sisi tunapotoka tusifanye organization ya kuungana? Tukaitana matawi yote ambao kata ya Vingunguti ina matawi 8. Ningependa niyataje kwa majina. Tuna tawi mama ambayo linatambulika kama Swala, ambaye mwenyekiti wake ni huyu Mr. Chombo. Kuna tawi la Super Fancy ambako liko Vingunguti Kizota. Kuna tawi la Serengeti, kuna tawi la Support Fancy, kuna tawi la Mikoroshi, Wekundu wa Mikoroshini Vingunguti, kuna tawi la Sunderland Vingunguti. Si tukasema haiwezekani. Tunataka tufanye jambo kubwa, tutambulike sisi ni wanasimba kutoka kata ya Vingunguti. Kwa hiyo unapotuona hapa, huu ndio umoja wetu wa kata ya Vingunguti. Na hapa ndio tumeanza, lakini tutakuwa na mwendelezo na tutakuwa na matamasha ya mashabiki wote wa kata ya Vingunguti, na tutaenda kufanya jambo moja kubwa sana kwa wanasimba wa kata ya Vingunguti. Kwa hiyo sisi ni umoja wa matawi hayo ya Simba na tunatambulika wilayani mpaka makao makuu. Malengo ni kuwa tunaenda kutoa misaada katika vituo kama hivi, ndiyo malengo ya haya muunganiko. Lakini pia ni kukusanya mashabiki wa Simba kuwa sehemu moja ya jamii, kwa sababu kuna jamii ambayo haiwezi kafika uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Lakini pia wanasimba watambue tarehe 6 mwezi wa 8 2023 Simba inakwenda kufanya tukio ambalo halijawahi kutokea popote duniani. Na Simba imeweka rekodi ya kumaliza tiketi ndani ya siku 3 kabla ya tamasha lenyewe. Kwa hiyo mwana Simba yeyote ambaye hajakata tiketi yake asitegemee kama kuna sehemu popote kuna tiketi mpaka napongea. Siku ya jana ambayo nilikuwa siku ya Jumanne, mpaka saa 6 mchana tiketi zilikuwa zimeisha. Kwa nini? Ni muda utoshelezi, lakini nijaribu kudadavua kidogo. Simba ni timu kubwa, yani kubwa kubwa kuliko watu wanavyokuwa wanapita pale Msimbazi wanaichukulia poa. Na ndio maana unaona tiketi zimeisha ndani ya siku 4, tiketi imefanyaje? Zimeisha.
Kwa jina naitwa Bisada Omar Ali ama Mama Mwana Orphans Center au Mama Mwana Islamic Foundation. Nimesimama hapa, mimi ni mwanzilishi wa taasisi hapa na ndo nakaa na hawa watoto, lakini mlezi ni Allah Azza wa Jalla. Nashukuru kwa sababu nikiwa na furaha pana sana. Kufurahi kwangu kutokana na wanasimba ambao leo wametuzunguka hapa ni mrejesho wa uendelezo wa kuja kusaidia watoto hawa. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza walikuja kama wilaya, sasa wamekuja kama kata ya Vingunguti. Nashukuru sana kwa sababu waliangalia jambo kubwa sana la kuingia katika jamii na wanatambua kwamba watoto hawa ni lazima tuwasaidie sisi. Ni ukweli usiopingika kwamba wanasimba ni watu imara sana na ni watu ambao ni wa mfano katika Tanzania, kwa sababu jamii bila ya kuiangalia hatuwezi kupata taifa lililo bora. Na waliokuwa kwenye makao si kwamba walitaka kuwa na akili na walitaka kuwa wao labda hawana wazazi, walitamani na wao wawe na wazazi, lakini Mungu anapoondoa wazazi huwa anaacha wazazi. Kwa hiyo wanasimba nao ni wazazi katika wazazi. Kwa hiyo wameona kwamba twende kwa watoto wetu tukawafariji na wao wajifariji, watambue kuwa kwamba wapo wanaowajali na kuwasaidia. Nashukuru sana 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 sana. Na naamini hichi mlichokileta si mwanzo, ni uendelezo wa jambo, kwa sababu mmekusanyika kwa mara ya kwanza kata ya Vingunguti kwa mashina yote kuanzia hapa Mwana. Naamini kwamba mtarejea tena Mwana. Naamini kwamba mtakakokwenda kote mtakuwa mmejichukulia mfano kupitia Mwana, kwamba Mungu atawabariki sana. Amina. Na Mungu atakuwa nanyi, amewatangulia. Amina. Na Mungu kila mtakalolifanya Mungu ataliboresha. Amina. Na Mungu atakuwa nanyi katika mchezo wenu, kila mtakapokwenda mtashinda. Amina. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana, mlichotoa ni kikubwa sana.
Duniani kila mtu anayeniona achukue mfano kwamba wanasimba ni pekee na wanasimba wanafaa na wao kutangazika ndani ya ulimwengu. Kwa hiyo nashukuru sana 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 sana, karibuni sana. Mungu awabariki sana, mlichotoa ni kikubwa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.